Unajua bana, kuna couples ukiziangalia we mwenyewe lazima uwe inspired na kutamani kuoa ama kuolewa ndani ya dakika hizo hizo kesho au leo, kwa kutazama tu namna ambavyo hiyo couple inavyoishi, wanavyopendana, na hizo ikawa ni couple tu just normal relationship au wameshafunga ndoa na kadhalika. Kwani the way wanavyoishi, wanavyopendana, wanavyoheshimiana, wanavyosikilizana na kuelewana, unatamani hata na wewe uingie kwenye ndoa na huyo mtu wako bila kujua, je, mkiingia mtakuwa kama hivyo. Unajua kuna vitu vingine bana, ukiviona hivi kwa macho unaweza kuona kuna mazuri sana ndani yake, lakini ingia wewe uone shughuli yake. Na ndio maana always tunaambiwa tusikurupuke katika kufanya maamuzi, hasa kwenye kuchagua mtu wa kuoa ama kuolewa naye. Anyway, nisiwe muongeaji sana hapa, namzungumzia Ali Kiba pamoja na mke wake Bi Amina. Sasa hivi wamekuwa sasa ni design fulani hivi kama wanafurahisha mashabiki zao, kwa sababu kila kukicha lazima kutakuwa na posti mpya wakiwa pamoja. And of course ni jambo ambalo mashabiki wengi sana walikuwa wanalitamani kuliona kwa Ali Kiba na mke wake wakiwa hivi mbalimbali. Watu wanakuwaga na maswali kweli, wanajiuliza kwamba hawa watu mbona hawako pamoja, ni vipi na kadhalika. Sasa kuna video ambayo imetrendi na kuwafurahisha wengi ama kupendeza machoni pa watu wengi sana kwa namna ambavyo Ali Kiba alivyokuwa na mke wake kwenye gari yao mpya. Inasemekana kuna ndinga mpya yake Ali Kiba ya Range Rover, huku wengine wakisema kwamba hapana, si mpya, sema tu Ali Kiba ni mtu ambaye anafichaga fichaga sana, sema nyinyi ndio mmeiona sasa hivi tu, ila sio mpya. Lakini watu wengine pia wanasema ni mpya, hatuelewi, ila kwa kuwa ndo tumeanza kuiona hivi hivi karibuni, basi tuamini kwamba ni mpya, japokuwa kuna magari mengi sana ya Ali Kiba hatuyafahamu. Kuna wengine wanasemaga na Harrier, kuna wengine wanasemaga sio na Range Rover na magari mangapi, kuna wengine wanasemaga na majumba huko Kenya bana, na majumba Tabata, Kigamboni, lakini ni mtu ambaye si msemaji, na ndio maana siku mkikiona mkiona kama nini, kama kipya. Wengine wanasema mbona magari, vitu vingi sana vya Diamond tunavijua kwa sababu anavionyesha, lakini Ali Kiba si mtu wa hivyo. Lakini hii Range Rover imekuwa ina make headline. Kuna siku pia aliposti ndani ya hiyo gari akiwa na rafiki yake wakiwa wanacheza mojawapo ya ngoma inayopatikana kwenye albamu yake. Lakini pia leo hii kuna hiyo video ambayo inamuonyesha Ali Kiba akiwa kwenye hiyo gari yao ambayo inasemekana ni mpya, akiwa na mke wake Amina. Sijajua ni mitaa gani hii, ni huko Mombasa Kenya ama ni hapa Tanzania, wameshakuja huku sielewi, kwa sababu siku za hivi karibuni Ali Kiba alikuwa zake kule na tumeona alikuwa anapata good time na familia yake, mara wako beach huko wametoka out na watoto wao na kadhalika. Kwa hiyo hata hii pia inawaonyesha wakiwa wawili hao kwenye gari hii hapa, huku Bi Amina akiwa anamdrive mume wake Ali Kiba. Lakini pia kuna kitu ambacho kimekuwa inspired pia kutokana na muonekano wa Bi Amina akiwa anaendesha hii gari. Watu wengi sana wamependa namna alivyovaa ukitofautisha na wanawake wengine maybe wa mastama kadhalika tu wakiwa wana drive, wengine wamevaa vipensi, wengine wamevaa vitaiti, lakini muda wote yuko na stara mavazi yake. Hapo ana drive na yuko na mume wake tu kwenye gari, lakini can you imagine amevaa kabisa nguo hiyo, sijui ni dila hapo, sijui ni kijora, sijui ni juba, yani ni aina ya nguo fulani hivi yenye stara, yani na kichwani pia amefunika, tofauti na wengine ukimwona na drive basi amevaa kishua kweli, amevaa sijui amevaaje, yani mtu akiwa na drive mdada sijui anajikutaga nani, unajuaga vile kitu ambacho nasema. Kwa hiyo yani ndo hivyo bana, watu wengi sana wamempa credit sana, wamemsifia the way mke wa Ali Kiba anavyo behave na kadhalika, japokuwa kuna wengine wanaanza kusema mbona sasa Ali Kiba kama ameshaanza show off na kadhalika. Jamani, watu wengi sana wanasema hivi kwa sababu huenda Ali Kiba ameamua kuwafurahisha mashabiki zake, kwa sababu wengi sana wanatamanigi kuona hawa watu wakiwa pamoja, na usishangae leo kesho wakakaa kimya, papo ndipo maswali tena yataanza kuja na uzushi mwingi, mara wameachana, mara vipi, mbona tulikuwa tunaona wako pamoja, sasa hivi hawako pamoja mara kwa mara. Kwa vingi sana vinatokeaga hivyo kwa sababu tu kuna kile kipindi ambacho wanakuwa wanaposti picha nyingi za pamoja, na ndio maana wakija tu wakiacha, ama Ali Kiba ama Amina akajikuta tu amefuta posti zote ama picha zote za mume wake kwenye post, I mean, kwenye Instagram page yake, watu wanaanza hayo mambo kwamba watu hawako sawa na kadhalika, lakini huwezi kujua ni vipi walichokipanga katika maisha yao. Sasa kuna hiyo video ambayo nimeiona, kuna page ya Jema Odako ameiposti na comment ni kama zifuatazo. Yeye tu aliposti then akaandika King Kiba na mkewe ndani ya ndinga mpya, na wako hapo anakula mziki huo wa Washa. Washa ni moja wapo ya ngoma ambayo inapatikana kwenye hiyo album.
Only One King, hiyo albamu mpya yake Ali Kiba aliyo release siku za hivi karibuni. Unaona? Hapa kuna comment huyu hapa anasema hapo angekuwa mke wa msanii mwingine ungeona kavaa kipensi nyonyo kali buti limetoka out, makeup ya kufunga mwaka usoni, sema Kiba kachagua mke mashallah. Nikaona replies hapa zaidi ya 30. Yaani anamaanisha kama hapo angekuwa kwa mfano mke wa mwanamke, I mean mke wa msanii mwingine, basi ungeona namna ambavyo amevaa akiwa na drive mume wake ama akiwa kwenye hiyo gari, yani ile show off tu ya kudrive afu gari mpya nini. Kwa kuna ile aina ya mavazi via kuringa ya kutamba nayo pia. Lakini Amina umemwona alivyovaa namna ambavyo hivyo, kwa hiyo akamsifia hapa Ali Kiba kwamba amechagua mke. Mwingine hapa alicomment akasema shishi njoo muone queen huku. Huyu hapa alikuja akasema huyu dada kwa mbali anafanania Nazari. Ya kweli haya. Huyu hapa anasema ana mke mzuri sana mwenye stara. Huyu hapa anasema tusio maarufu, ukimuendesha mumeo au mpenzi unafokewa mwanzo wa safari hadi mwisho. Kama sio mnapata ajali kabisa nyie. Huyu hapa anasema kwamba nadharau zote ila Bi Amina akisema kaa amekaa. Huyu hapa akacomment akasema gari ya Amina hiyo alipewa na akina Jojo, akina Joho kama zawadi. Haya sasa. Huyu hapa anasema Ali Kiba anajivunia kuwa na huyu mke, akia Mungu, yani mke mashallah. Huyu hapa anasema ila Amina mzuri jamani. Mwingine akasema kumbe mke wa Ali Kiba anajua kuendesha gari. Unaona kuna wengine wanatahamaki kumuona Amina yuko pale na driver ama anaendesha gari, kwa sababu si vitu ambavyo amevizoea kuvionyesha, si vitu ambavyo anavyoviposti. Ukimwona ameposti basi tu hivyo yeye na familia yake, lakini maeneo kama hayo kwamba anaendesha gari, anacheza muziki, anafanya nini, si mtu wa hivyo. Na ndio maana limekuwa ni jambo ambalo kila mmoja anashangaa kumbe anaweza kudrive. Ni kitu cha kawaida jamani, unaona. Huyu hapa alikuja akacomment hapa akasema yani huyu mama anavyovaa tu ndivyo ninavyopenda. Huyu hapa anasema muiteni yule mama ntilie aje aone. Mwingine alicomment hapa akasema aha, kuna mtu kwenye comment kasema mke wa Ali Kiba kafanana na Zari, nimemwambia ashindwe. Hehe, wanapendeza hatari. Huyu hapa anasema ashindani na wauza vyakula. Huyu mwingine akaja akacomment akasema sasa huyo ndo queen, so ile minyamanyama. Hapa sasa kuna wengine wanamsema Shilole kwa sababu alisema kwamba inakuwaje sasa yeye king anabishana na maqueen. Kwa hiyo alijiita kwamba yeye ni queen, kwamba haiwezekani mwanaume kubishana na nani, na wanawake. Kwa hiyo hapa namwambia sasa aje sasa amuone queen kama mfalme ni yule. Na siku zote mtoto wa nyoka ni nyoka. Na maana tunaenda na kule kule ule ufanano kwamba kama huyo ni king basi ile yule pembeni yake ubavu wake pale lazima atakuwa ndiye queen. Kwa hiyo Ali Kiba, kwa wengine wanaosemaga wale ni queen, wengine hao kama kina Shilole nini, wanaambia sasa njoni muje mumuone queen wa Kiba ndio huyu hapa, na mambo mengine kama hayo. Unafahamu hata Rayvanny anajiita chui. Kwa chui jike watu walikuwa wanajiuliza sasa ni Faima ama ni nani, ni Paula. Lakini sasa hivi imekuja kupatikana kwamba ni Paula, zamani ndio ilikuwa Faima, kwa sababu ni kwamba wanaangalia yule mtu ambaye anakuwa pembeni yake ndiye ambaye anamiliki iko cheo. Aya, huyu hapa alikuja hapa akacomment akasema hawapendani kujionyesha ya nyoko. Hapo wanafanya nini? Don't get me wrong, nampenda King ila tukubaliane kila mtu anajua jinsi ya kufanya kiki kivyake vyake. Tuachage kusimanga watu bwana. Huyu hapa anasema nyie ndo mnasema Kiba halingishi vitu vyake. Sasa kachukua video hiyo na nyingine za gari mpya za nini wakati yeye halingishi? Anapenda kuonyesha ila anaogopa maneno ya ubongo, anafanya kwa kuibia. Haya sasa. Mwingine alikuja hapa akacomment akasema na mke mrembo. Hehe. Huyu hapa alicomment akasema huyu dada anajiheshimu. Mwingine akasema si mlisema hapendi kujionyesha mtandaoni, sasa vipi tena hili gari tunaliona linazurula mtandaoni. Na wengine hapa kitendo cha video nyingi sana kutrendi ama kuzunguka mtandaoni zikimuonyesha Ali Kiba ipo kwa hiyo gari, ndo wanaizungumzia kama ni mtu wa kushow off kwamba gari jipya basi lazima lionekane. Na watu wanasema sasa nyinyi mlikuwa mnasema Kiba ni mtu msiri, mbona siku hizi tunaiona sana hiyo gari, ama ni kwa sababu ni mpya ama ni vipi? Unaona? Kuna mwingine hapa anasema kwani mpaka useme gari mpya? Huyu hapa anasema bora nimewahi kucomment. Mwingine alikuja hapa akacomment hapa akasema kama langu. Jamani. Huyu hapa anasema mke gani wa star amepoa hivyo? Haya, wenye mapovu karibuni. Huyu hapa anasema msisahau pia kama angekuwa Diamond mngemchamba Kama mtazani mmemnunulia nyie hilo. Kweli haya mambo hayahitaji hasira. Leo hii wanaangalia eti Amina kajitanda. Haya. Huyu hapa anasema kwamba mashallah mashallah mashallah. Mwingine alicomment akasema huyu ndo queen. Sasa mwambieni Shilole maana ya queen. Huyu hapa anasema kwamba ndinga gani tena wakati anazawadiwa kila kitu na shishi. Jamani. Anyway, comment ni nyingi sana. Huyu hapa anasema da, Ali Kiba mke wako anajua kujisitiri aise, lakini angekuwa mke wa fulani hapo mipaja nje. Haya, mwingine alikuja hapa akacomment akasema Anyway, huyu hapa alikuja akacomment akasema na wala hana muda wa kutangaza range yake mpya. Pia yuko na mijengo Tanzania na Kenya Mombasa, lakini hana mbwembwe, huyo ndiyo mfalme. Kwa hiyo ndo hivyo bana. Mtu anasema alafu haringi wala nini, ana Range Rover lakini ndo hivyo bana, haringi wala hajitangazi. Na siku za hivi karibuni Amina naye kupitia Instagram page yake aliposti picha akiwa na familia yake, then akaandika tu love does not consist in gazing at each other but in looking toward together in the same direction. Watu wakasema Bi Amina bana, ukitibuana tu na mwenzio siku mbili unafuta picha zote, ndio unachonifurahishaga mai wangu. Lakini kwenye hiyo yeye alikuwa tu anamaanisha kwamba upendo haujumuishi kutazamana, bali ni kuangalia kwa nje pamoja katika mwelekeo mmoja na kadhalika. Kwa hiyo ndo hivyo, huyo ndo Amina na mume wake kwenye hiyo gari hapo, ikiwa ni I can say ni mara ya kwanza kumuona Amina na driver ama kuwa kwenye gari hivyo na mume wake. Tumezoea kuwaona wale waimba taarabu, nani huyu? I mean Sabra Mami the Brand pamoja na mume wake yule Isaka, ndo mara nyingi sana tulikuwa tunaona wako pamoja kwenye gari, mara wanaimba taarabu wote, na sasa hivi watu itakuwa wamewamiss kwa sababu tangu tuambiwe Isaka ameenda Nairobi ni muda mrefu sana. Kwa hiyo ndo hivyo bana, kwa ukiviona vitu vya tofauti lazima mtu ujiulize. Kuna mwingine unamwona hapo anashangaa kumbe Amina anaweza kudrive. Ni mambo ya kawaida, sema tu inategemeana na namna ambavyo watu mnaishi, lifestyle yenu na hivyo yani. Kwa Amina na Ali Kiba wamekuwa si watu wa hivyo, na ndio maana akija kiposti hivi kila mmoja anaona mpya. Kuna wengine wanasema hiyo gari sio mpya, wengine ni mpya. Kwa hivyo kila mmoja ana mtazamo wake, lakini ukweli wanaojua wao. Bila shaka tazama vizuri Amina alivyovaa, na hiko ndiko kitu ambacho kimezungumziwa zaidi kwamba ni mwenye ana stara, hata kama akiwa na drive hapo umuone amevaa yale mavazi kadhalika. Na juzi kati hivi aliposti picha akiwa bichi na mume wake pamoja na watoto, lakini hatukumuona amevaa nguo za kuogelea. Tulimuona amevaa, yani I mean, na alikuwa amevaa tu nguo ya heshima ya Kiislamu inayomsitiri maungo yake, na kati yuko bichi. Can you imagine? Kwa hiyo Amina amekuwa ana inspire watu wengi sana katika mavazi yake na kadhalika. Je, wewe unajifunza kipi kumuona Amina hapo ana drive na picha za nyuma alivyokuwa bichi, lakini alivaa kawaida sana? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.